Maeneo hayo ya Karatina, kaunti ya Nyeri, tuelekee Samburu ambako maelfu ya wakazi katika maeneo hayo bado wanakabiliwa na dhiki ya njaa kutokana na kiangazi cha muda mrefu. Kwa mujibu wa ripoti ya mamlaka ya kukabiliana na kiangazi nchini NDMA, wakazi wapatao 155,000 wa Samburu wanakumbwa na makali ya njaa. Sasa imebainika kuwa kando na wafugaji wengi kupoteza mifugo wao, wanaumia zaidi ni watu wanaoishi na virusi vya ukimwi na wakongwe walio na maradhi ya kifua kikuu. Mwakilishi wa kike Pauline Lenguris alisaidia katika ugawaji wa chakula eneo la Maralal ambapo magunia 800 ya mchele na 300 ya maharagwe yalipeanwa kuwasaidia waathiriwa wa njaa.
Wakati huu katika Samburu County ni wakati wa jilali. Kweli tuko na njaa na wakaaji wa Samburu County wanaumia sana kwa ajili ya shida ya chakula. Tuko na shida ya chakula, shida ya maji. Wakina mama wanalia sana, tuko na shortage ya maji katika county na hata katika town hii ya Maralal town. Na leo tumeamua kutembea katika vijiji zetu. Tuko hapa katika hii kijiji kuwasaidia wakaaji wetu na chakula ya msaada, ambaye mimi nashukuru serikali yetu ya juu kupitia ofisi ya ASAL.
Sisi Maralal tuko na njaa zaidi, ile chakula haitoshi hii watu wote. Sasa tunalilia serikali atuongezee.
Iko taabu watu yote mara mtu moja.
Tunapitia shida ya chakula kwa sababu kwetu hakuna mvua, na inaendaga wakati ingine kuna msimu wa mvua na hakuna. Sasa wakati hakuna, kwa hivyo saa zingine mama anaenda kutafuta chakula, saa zingine anakosa, anakuja analala bila hiyo chakula. Sasa tunapitia changamoto sana kwa sababu sio wote wanaweza enda kufanya kibarua.
Kaunti kadhaa zinazopatikana katika eneo la bonde la Kerio kwa muda mrefu.